Kipaji nikigundua bado niko mdogo sana.
Okay.
Na ndio maana kama nilivyosema wakati tunasoma Ivory Coast pale shuleni, katika shule ya vidudu, yani mtu alionekana ambaye anaweza kufanya sanaa sana kubwa ni mimi.
Okay.
Michezo yote ni mimi. Wenzetu hata hapa nyumbani Tanzania tulikuwa tuko hivyo, lakini wale walituzidi kidogo. Wale wakiwa watoto wadogo wana michezo mingi, kutengeneza vitu, kuumba vitu, mpaka magic hizi wanajifunza bado wako wadogo shuleni.
Okay.
Kwa hivi vitu vya kama mazingaombwe zile tulikuwa tunajifundisha shuleni.
Na wewe ukajifunza mazingaombwe?
Kwa hiyo nikaanza kujifunza mazingaombwe shuleni. Kwa hiyo ina maana ndipo sasa nilipogundua kwamba tayari kumbe sasa nina kipaji. Kwa hiyo na shuleni nikawa nawashangaza, wakawa wanasema mbona huyu mtu Mtanzania kama vile anataka kuwapita watu wengi, ikawa iko hivyo. Sasa palikuwa tunasoma na wazungu. Unajua ile shule tulikuwa tunakutana, niseme kama mzee wangu, kama nilivyosema mara kwanza, mzee wangu alikuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana pale watu kutoka ubalozi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo ina maana ile sasa ilinifanya mimi nikawa niko juu ya wengine wote. Nikaonekana huyu mtoto mbona ana akili sana.
Ana kipaji cha pekee yake.
Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Alafu nikawa nawachekesha sana sana wakiongea wao lugha zao na Kifaransa, mimi nachomeka sana Kiswahili.
Okay.
Basi wao wana mbavu wanacheka sana.
Wakati huo hawaelewi hata nini kinazungumzwa.
Hawaelewi kinachoendelea. Basi wanaona kama vile comedian fulani.
Oh, okay.
Ndivyo ilivyokuwa.
Wow. Kwa hiyo hapo ndipo ulipoanza sanaa yako rasmi Ivory Coast.
Ndio sanaa yangu ilianzia kwa moja kwa moja.
Sasa ni lini uliingia katika sanaa sasa hii ya uigizaji hapa Tanzania?
Hapa Tanzania nimeanza miaka mingi kabla hata ya TV hazijaanza hapa nchini. Nilianza stand up comedy za jukwani hizi, huku tukifanya muziki.
Miaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa kwenye hapa Dar es Salaam ilikuwa kwenye 87, 87, 87, hapa Dar es Salaam.
Okay.
Unajua mfano hizi ukumbi kuanzia mfano Mbowe hizi Rungwe, OMCA, watoto 2000 wajui hizi ukumbi nazitaja.
Yes, hawazijui za zamani hizo.
Zamani sana. Rungwe, Mbowe, MCA, tulikuwa tunacheza Billicanas, Msasani Beach ilikuwa na ukumbi wa disco kina DJ Chris Fabi. Kwa hiyo niko mdogo sana, afu nilikuwa mimi ndo nikawa kama vile kama chachu ya watu wengine kwenye muziki. Kama na kuchekesha kama sasa hivi unavyoona hapa kwenye hizi cheka cheka tu hizi, kuna watoto wadogo wanachekesha.
Ndiyo.
Ndivyo nilivyokuwa mimi utotoni.
Wow.
Kwa hiyo sasa nikawa napendwa sana, napenda sana, napenda sana. Baadaye sasa nilipokuja tena kwenda Mwanza tena nikaendeleza.